Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi ameshiriki zoezi la kuvunja nyumba yake iliyokuwa imejengwa katika eneo la hifadhi ya barabara kuu iendayo hifadhi ya Ruaha ili kupisha ujenzi wa barabara hiyo, huku akiwataka wananchi wote ambao nyumba zao zimewekwa alama ya X kufuata nyayo zake kwa hiari. Mwanahabari wetu Zuhura Zuheri kutoka mkoani Iringa anakuja na taarifa zaidi.
Ni Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi akitumia nguvu zake kuvunja nyumba yake iliyopo kijiji cha Mapogolo ambayo ilikuwa imejengwa ndani ya hifadhi ya barabara. Kufuatia zoezi hilo, Waziri Lukuvi akatoa wito kwa wapiga kura wake na wananchi kwa ujumla ambao nyumba zao zimewekwa alama ya kuashiria kuvunjwa kutii agizo hilo badala ya kusubiri serikali kutumia nguvu nyingi.
Lazima tutii sheria bila shuruti tuliowekewa X, tuvunje nyumba zetu ili kazi ya barabara hii iwe nyepesi, gharama iwe fupi na iende kwa muda mfupi. Kama kiongozi nimeamua kuonyesha mfano, kumuunga mkono Mheshimiwa Magufuli ambaye ameamua kuiboresha barabara hii kuwa kiwango cha lami mpaka Ruaha National Park ili kuongeza mapato ya nchi, lakini pia kuongeza vipato kwa wananchi wa barabara hii watakayoitumia. Kwa faida hizo nimeamua mwenyewe kuvunja leo hii nyumba ili wananchi wote wa eneo hili ambao barabara hii itajengwa lazima wahakikishe nao wanavunja wenyewe, na serikali haitalipa fidia kabisa kwa watu waliojenga kwenye eneo la barabara kama mimi.
Aidha, Waziri Lukuvi amezuia kuendelea kwa ujenzi wa shule mbili za sekondari ambao ulikuwa unaendelea katika kijiji cha Mahuninga na kusema kuwa sera ya serikali hairuhusu kijiji kimoja kuwa na shule mbili, huku suala la ukabila likichukua nafasi.
Kwa nini leo muamue kuwa na sekondari mbili? Makifu kijiji kimoja sekondari na vijiji viwili kule vya viwe na sekondari, eti kwa sababu huku kuna Wabena na Wamasai, kule kuna Wahehe. Mbegu mbaya mnapanda. Najua uamuzi huo una chembe chembe za ukabila, umeanza kata ya Mahuninga. Hakuna sekondari itakayojengwa kati ya hizi mbili. Sekondari mtajenga moja ambayo itakuwa na faida na watu wa Makifu na kijiji cha Kisiwa. Mtaamua wapi mjenge ili watoto wanufaike kwa pamoja. Sitaki muendeleze mbegu hiyo na chuki ambayo mnataka kuijenga sasa.
Waziri Lukuvi anaendelea na mikutano ya wananchi jimboni kwake kwa lengo la kupokea na kutatua kero mbalimbali zinazowakabili wapiga kura wake. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam News.